Habari za biashara na uchumi. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali ina utashi wa dhati wa kuboresha mazingira ya uwekezaji na biashara nchini kwa kuondoa rushwa na urasimu katika sekta ya umma. Hivyo amewakaribisha wawekezaji na wafanyabiashara wa Mauritius kuja Tanzania kuwekeza.
Amesema Tanzania imefanya mageuzi makubwa ya kiuchumi kwa kubadili mifumo yake ya kisheria, kitaasisi na fedha ili kuhakikisha wawekezaji wanahudumiwa ipasavyo na kupewa umuhimu wanaostahili, kwani ni wadau muhimu kwa maendeleo ya taifa. Akifungua kongamano la biashara la uwekezaji kati ya Tanzania na Mauritius mjini Port Louis nchini Mauritius jana, lililoandaliwa na Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC, Waziri Mkuu Majaliwa amesema Tanzania ina uchumi imara unaofuata misingi ya soko huria, ambapo mwekezaji ana uhuru wa kufanya biashara bila kuingiliwa na serikali. Hivyo sekta binafsi imepewa kipaumbele katika shughuli za kiuchumi na biashara nchini.
Let me add one more factor which I believe is very important, that is a political will. His Excellency Dr. John Pombe Magufuli, our President, is dedicated in making business environment in Tanzania free from corruption and other malpractices. You can count on him and his government. You can be assured of smoke-free investment environment, absence of unnecessary bureaucracy, and above all, predictable fiscal and tax policies. We are there to assist and facilitate you to do profitable business with Tanzania. This is also one of the reasons why I'm here today. Lastly, on behalf of the government of the United Republic of Tanzania, and I would like to take this opportunity again to welcome you all to invest in Tanzania, the land of Kilimanjaro and the spices isles of the Zanzibar, a beautiful country with lovely and friendly people. I promise you will enjoy your investment benefits and your time in Tanzania.
Aidha, Waziri Mkuu Majaliwa amesema TIC na mamlaka za uwekezaji Zanzibar kwa pamoja vimeweka taratibu ambazo zinamwezesha mwekezaji kupata mahitaji yake muhimu ya kuwekeza katika kituo kimoja, One Stop Center. Kongamano hilo limehudhuriwa na Waziri Mkuu wa Mauritius Pravind Jugnauth na viongozi mbalimbali nchini Mauritius pamoja na ujumbe wa Tanzania uliofuatana na Waziri Mkuu Majaliwa. Rajab Chwaya, Channel 10.
Vijana.